Je, alikuwa na wake wengi au alikuwa na mke mmoja? Biblia imenyamaza. Lakini baba yangu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Nichukua mimba kwenye hatia. Okay, achana na hiyo. Sasa Daudi anaanza kupata wakati mgumu kwenye familia yake. Amnoni ana rafiki yake. Rafiki yake anamwambia, wewe, hili jambo dogo sana. Ukitaka huyu dada, muombe mfalme. Muombe mfalme, mwambie nataka niletee chakula nile, maana ninaumwa mimi. Mjifanye unaumwa. Hebu angalia makundi. Vijana msiangalie nje. Makundi. Makundi yanawaharibu vijana. Makundi yanawaharibu vijana. Ndio maana vijana wa kanisani lazima muangalie ni makundi gani wanacheza nao. Makundi kwenye rika hilo la bale ambayo inaitwa foolish age, kipindi cha ujinga hichi. Wanashauriana ujinga. Anamwambia fanya hivi, lazima test iwe na mke na mpe. Yaani wanashauriana ujinga fulani. Si unanielewa eh? Sasa akamwambia, mbu mwambie mfalme jifanye unaumwa. Jifanye kabisa unaumwa, afu mwambie Tamari ndo aje kuletee chakula. Haleluya.
Amen.
Na kweli jamaa akajifanya na anaumwa, akamwambia Daudi, baba, wamwambie baba niletee Tamari, akiniletea tu chakula tu nitapona. Nitapona. Kumbe hujui hila za wanaume. Mwambie mwenzako usijui hila za wanaume. Wamama hawaongei. Atakukaribisha mwanaume kwa upendo, we ni mke wa mtu, njoo kwake, kumbe ana lake jambo. Utashangaa na ulokole wako umeshamaliza kila kitu. Kuja kushtuka unajililia tu. Kwa nini? Hujui hila za wanaume. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi Daudi akakubali. Tamara akaenda kuandaa mkate kwa kaka yake. Wakati anaandaa mkate kwa kaka yake, akasema kaka tayari chakula tayari. Akasema niletee chumbani, naumwa. Naumwa, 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 niletee chumbani. Dada wa watu akasema kaka haina shida. Akampelekea chumbani. Haleluya. Kumpelekea chumbani. Akasema weka mkate magotini ndo nile. Yaani weka mkate magotini ndo nile. Kumbe lina mbinu zake. Hila. Dada wa watu ameingia akashangaa, kaka mbona kaka amepata nguvu? Mara amenishika kwa nguvu. Mbona alikuwa amelegea? Mara ameshika kwa nguvu. Mara lala na kaka, nini unataka kufanya? Nataka kufanya, mwambie baba atakubali unioe kwa sababu zamani ilikuwa sio shida. Mwambie bora tu unioe kwa halali. Hamna. Bibi nasema akalala naye, kamtweza nguvu. Alivyolala naye alimchukia uchukio ambaye hajawahi kutokea. Kamchukia mno. Sema, yani pepo linapokupeleka kwenye ngono, likishaupeka kwenye ngono, likishamaliza linatoka. Likishatoka, kama mlikuwa na mahusiano ya kipepo, kunatokea chuki haijawahi kutokea. Hamjanielewa? Kama mlikuwa na mahusiano ya kipepo, hapa katikati mahusiano yenu ni kwa sababu ya shetani alihusika. Aidha kwa sababu mlienda kwa waganga, aidha kwa sababu mlioga dawa, aidha kwa sababu ya jambo fulani. Pepo likishawaacha mkabaki na akili zenu, hakuna upendo tena. Mnachukiana mno. Unanielewa eh?
Amen.
Maana yake mnachukiana je kutokea? Yaani wewe anasema hivi, kwa nini nilioa huyu mtu? Kwa nini nilimuoa huyu mtu jamani, mimi simtaki. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Anakataa kabisa. Sasa Absalom alikuwa ni dada mdogo wake ni Tamari, akachukia akasema lazima nije nimuue huyu Amnoni. Nenyewe mnafahamu mauaji yaliyotokea. Kaka kaja akamwona nani? Amnoni. Akafa. Na ilitokeaje? Kulikuwa na sherehe. Bwana ni njoni kwa, kumbe amepanga kwamba lazima nimuue. Anaalika baba uje kwenye sherehe. Basi baba kama utakuja naomba wadogo zangu waje na akiwemo na Amnoni waje kwenye sherehe. Lengo umepanga muue. Kumbuka huyu alilala na mke kaua mme. Na huyu amelala na mdogo wake kauliwa huyu. Hivi mnapata hiyo connection?
Ndio.
Kwa sababu ya nini? Mahusiano. Vifo vinatokea kwa sababu ya mapenzi. Ni kitu kilichopo kwenye damu. Haleluya. Ndio maana Mungu alimwambia upanga hautaondoka nini? Nyumbani mwako. Na kweli upanga ukawa unatembea. Angalia sasa Absalom. Absalom ambaye alikuja kulala na wake za Daudi. Ilikuwaje? Absalom akawa anataka ufalme. Akienda kwa watu anamwambia mimi ningekuwa mfalme, ningewafanyia hivi hivi hivi. Mnaona eh? Watu wakasema kama anaweza kuwa mfalme, watu wakamjaza upepo, wewe ndio mfalme ndio. Akaanza kumuinda baba yake, apindue serikali ya baba yake. Mnanielewa wapendwa?
Amen.
Wakati anawinda serikali ya baba yake, mnaona vita iliyotokea, wasomaji wa Biblia mnafahamu, tunawafupisha kwa ajili ya muda. Sasa vita iliyotokea ilibidi baba yake waanze kukimbizana na Absalom. Sasa vita, wakati Daudi anakimbia kwenye milima ya Mizeituni, Huyu Absalomu wakamshauri wakamwambia, sasa wewe ili ijulikane kwamba wewe na baba yako sio kitu kimoja, yaani mmechukizana, hebu lala na wake zake. Wakamwandalia chumba, wakamwandalia nyumba, akasema utalala. Wakawa wanamuingiza mmoja tip, analala na mtoto. Yaani Absalomu mtoto wa Daudi analala na wake masuria Daudi, analala na wa kwanza. Na watu wanaona mchana kweupe. Umeona sasa? Kile ikatimia neno la nabii wa Bwana kwamba wake zako watatendwa jeuri, yani mbele pa Israeli yote, mbele pa Israeli yote mchana kweupe. Na kweli walitendwa kwa nini? Kwa jeuri, mbele ya watu wote. Angalia hiyo dhambi inatembea. Bwana asifiwe. Haikuishia hapo. Daudi alipokuwa mzee, watu wanamjua, sema jamani, mfalme tunamjua. Mfalme anapenda wasichana dogo dogo. Huyu mzee sasa hivi anahitaji joto. Biblia inasema Daudi alipokuwa mzee asipate mtu wa kumpa joto. Watu wakamwambia mleteni tu kabinti, mtafuteni kabinti ambako ni kazuri, kalembo kalembo, akajui mume. Kampe mzee joto kwa sababu anamjua mzee toka ujana wake kwa mambo ya wanawake hajambo. Tafuteni kabinti. Unanipata mzee? Kwamba mzee tunamjua shida yake. Tubinti, hem tafuteni kabinti. Kuna watu mnawajua kwamba huyu jamaa tunamjua shida yake. Kimpa huyo ametulia. Kwa akamletea kabinti, kaka kanampa mzee joto. Hebu sikiliza, mzee analala na kabinti. Unafikiri kitokea? Yaani mzee na uzee wake eti kabinti kanampa joto. Kamwana mwali alifanya nini hapo kwenye kwa kabinti? Paka uzee anaenda kulala na mabinti. Kitu kiko kwenye nini? Damu. Yaani paka uzee, yaani tunategemea kuona uzee angalau seli zimekufa, kuna vitu angalau havitendi kazi tena, lakini mzee kwenye uzee wanasema huyu mzee ili tupate pumziko vizuri, mleteni kanini? Na binti. Bwana asifiwe sana. Lakini hao ni watoto tu. Rudi kwa Sulemani mtoto wa Daudi aliyemzaa kwa Uria. Alikuwa na wanawake wangapi? 700. Na masuria wangapi? 300. Ndio maana akasema mwanaume mmoja katika 1000 nimemwona, lakini mwanamke, yani wanawake 1000, yani mwanaume mmoja katika 1000 nimemwona, mwanaume mmoja. Yani yule jamaa ilifika wakati wanawake wakamkengeusha nini? Moyo. Wakambadilisha nini? Moyo. Ndio maana Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Afanya jambo litakaoangamiza nafsi yake. Yaani zina, uzinzi unaangamiza nafsi. Sisi tuliopitia huko, tuliokuwa tunazini, tunafahamu namna ambavyo ilikuwa inaharibu ufahamu wa mtu. Mtu akisha kuwa mzinzi, ufahamu wake unaharibika. Yaani mawazo yake ni hicho tu. Sikilizeni nyi vijana, ukishaanza kuwa mzinzi, ufahamu wako unabaki ni uzinzi tu. Utawaza uzinzi usiku wa manane, utawaza uzinzi, ukiamka utawaza uzinzi, utawaza maendeleo. Ndio maana waangalie wazinzi wote, anapambana apate pesa aende kwenye uzinzi. Ndio maana huyu mnapomwona anasema nilikuwa natumia pesa kwa wanawake, sio uongo. Unaoweza hata umeacha wanawake hapo, unaweza ukasafiri kwenda Kasulu, kwenda kulala tu na binti tu afu karudi. Yaani fahari yako tu umelala naye. Yaani hivi mnanielewa?
Amen. Askofu, hapo watakuwa wakuelewi labda. Labda jamani, mnaelewa anavyosema askofu hapa? Yaani mimi mwenyewe huu ujumbe ni wangu ili nyinyi mpate kupona.
Ndio.
Yaani mimi napata pesa, natoka na pesa hapa naenda Mwanza kulala na mwanamke, lakini kuna kiwanja kinauzwa pale milioni 3 na kikataa, sioni cha maana, ila binti aliyepo Mwanza namfuata kwa 300,000, nampa 700,000, nimepoteza milioni.
Ndio. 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 Hawezi kununua.
Anatokea mwingine Sumbawanga, namfuata ndani ya miezi mitatu nimepoteza si chini ya milioni 3 yenye uwanja pale. Kwa hiyo sasa hivi ufahamu unapokuja sasa, da, ule uwanja ningenunuaga ule uwanja ule.
Ndio. Lakini tukimuuliza huyu historia yake, unaweza kukuta chimbuko la mababu na mababu na mababu walikuwa na hiyo hali. Kwa kitu akiji kwa bahati mbaya kinatembea kwenye damu. Nisikilize sasa. Tunamwona Sulemani. Nyinyi mnakuja mnamuona Sulemani hapa, hamuoni Daudi. Sulemani hapa anakuja kuwa paka na kengeuka, paka anamwacha Bwana kwa sababu ya wanawake. Alikuwa nao wanawake wazuri wa kila taifa. Yule mnamuita misi kwenye nchi yenu, anasema namtaka wewe. Kwa alioa mamisi. Biblia inasema watu ambao watu waliwatunuku, watu ambao mliona ni wazuri, ndio usema leteni. Pesa nazo bwana. Pesa nazo. Ndio maana shule sekondari tulikuwa tunasema money is the source of evils. Kwamba pesa ni chanzo cha mabaya yote. Hata Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 Kuanzia mstari wa 8 na kuendelea. Chanzo cha mabaya yote ni nini? Ni pesa. Mtu akiwa na pesa anafanya lolote, anaonga mwanamke, anafanya lolote hata wanavyotaka pesa. Maskini akimtongoza mwanawe, mbia wewe, hata ile guest hana. Ndio anaoisha kwenda mapolini.
Timotheo 1.
Timotheo wa kwanza sura ya 6 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 10. Umeona? Ndio wanaenda mapolini. Kwa nini hawana fedha? Wanapewa sifa.
Amen.
Kwa hata uzinzi wao ni wa kiwango kidogo sana. Sasa umeona hiyo hali ipo kwenye damu. Okay, acha nikurudishe. Umeona baba yetu Ibrahim ameoa mwanamke tasa. Sara hana mtoto. Si unanielewa? Njoo kwa Isaka. Tena Ibrahim alioa Sara akiwa ni mzuri wa nini?
Yesu.
Wa uso. Mwe mnasoma Biblia wapendwa. Ni mzuri wa nini? Wa uso. Na wakati anaenda kwa Farao akasema naenda Misri. Tafadhali utasema huyu ni kaka yangu. Unakata vipande visizidi dakika angalau 20, visizidi, sio virefu sana. Akasema huyu, ukasema tufika kwa Farao useme ni dada yangu, kwa sababu naamini wale ni watu wa mataifa, wataniua mimi wakwache hai. Sio unanifahamu eh? Akaenda Misri. Walipo Farao alipomuona mwanamke mzuri akasema huyu ni nani kwako? Ni kaka yangu. Farao akamchukua akakaa chumbani kwake. Kabla hajamtenda mabaya, Mungu akapiga nyumba ya Farao na wafanyakazi wake wote. Akapiga nini? Sio unanielewa? Ngoma ya Isimani. Wewe unanielewa?
Nakuelewa sana.
Sasa mbona tumetendwa hivi? Kwa nini tumetendwa hivi? Kwa sababu alipigwa. Ili usije kumtenda jeuri. Pigwa vibaya. Nyumba yote. Akasema wametutenda hivi. Akasema mimi naliogopa. Nikisema ni mke wangu mngeniua nyinyi. Sababu nyinyi hamna hofu ya Mungu bwana. Sasa kila mwanamke mrembo mnataka awe wenu. Akiona binti mzuri amekuja hapa kijijini unamtaka tu. Watu wengi wameshakuwa na magonjwa, wameshakuwa na mapepo kwa sababu kila mtu anayemuona wanataka awe wake. Akimwona mzuri anamtaka, akiona mwanaume mzuri ana fedha anamtaka. Wameshakulana nini? Na mapepo. Bwana asifiwe sana. Farao akasema, nenda kwa mke wako, akampa na mali mingi, akampa na vitu vingi, ondokeni, ondoke, akampa na utajiri. Hiyo ni Ibrahim. Njoo kwa Isaka. Isaka bibi nasema naye alikuwa na mwanamke tasa. Mpaka mnakumbuka Rebeka akalia, nipe mtoto. Rebeka alikuwa tasa. Si ndio? Wasomaji wa Biblia. Baadaye alimuombea akapata nini? Ujauzito. Lakini alipopata ujauzito Rebeka, mnakumbuka wale watoto walikuwa wanamsumbua tumboni. Mimba ikawa inamsumbua. Na nataka muunganishe. Rebeka alizaa yeye uzao wake haukusumbua kama wa Ibrahimu na mtoto wa Isaka. Sawa sawa eh? Watoto tumbo inamsumbua. Mimba ile iliyomsumbua utakuja kuangalia mimba ilimsumbua paka Raheli. Paka kafa kwenye mimba, akafa na mimba, alipojifungua kafa. Nataka muunganishe namna vitu vinavyotembea kwenye damu. Kuna watu leo wanafanya operation, si wao. Twende tupige hatua. Rebeka kazaa watoto, lakini kabla hajazaa, wakati wanaenda kwa Abimeleki, ni Ibrahimu au ni Ibrahimu huyu kwenye Mwanzo 18, si ndio? Ni Ibrahimu tena ameenda kwa Abimeleki. Abimeleki akamtamani tena, akamwambia useme ni kaka. Akamtamani, akamuoa, akamuingiza chumbani. Akamuingiza chumbani ili akutane naye. Mungu kwenye ndoto akamuonya, tafadhali usimtende mtumishi, usimtende mke wa mtumishi wangu, utakufa. Akaoga. Akasema Mungu kwenye ndoto huko huko, kwani unaweza ukamfanya mtumishi wako hivi? Akasema ndio maana nimekuonya mapema kwa sababu najua moyo wako. Kumbe tunajua ukiwa na moyo wa kumpenda Mungu, Mungu hata aache utende dhambi. Mungu alimwokoa Abimeleki kwa sababu alijua anampenda Mungu, hakumwacha tende dhambi. Sikiliza, ukiwa na moyo mnyenyekevu kwa Bwana, Mungu hata aache utende dhambi, hata ukiona dhambi atakuonya kwenye ndoto.
Amina, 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 amina.
Alimwonya nani? Abimeleki. Hivi ni Mwanzo 10 na ngapi? Napenda sana ile andiko Mwanzo 10 na ngapi? 18. Samahani, chukua Biblia yako. Fungua Mwanzo 18 tuone. Ni kama Mwanzo 18, wasomaji wa Biblia. Basi. Mwanzo 18 17. Kitu. Hey. Ya kuna kitu hapa aliongea si ni 19 jamani. Yes, Mwanzo 20 jamani. Mwanzo 20.
Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kedeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa. Kwa nini? Ni mzuri. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, e Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitende dhambi.
Amen.
Haleluya. Haleluya kanisa. Bwana pewe sifa.
Amen.
Mnanielewa nacho kinakokwenda?
Amen.
Kuna mtu anakwenda kupona leo.
Amen.
Kuna vifungo vingine utapona kwa kuwekewa mikono.
Amen.
Kuna vifungo vingine unapambana sana.